Adam Hussein anasema kutokana na uchafuzi wa mazingira unaotokana na chupa za plastiki, aliamua kutumia fursa hiyo na kubuni mashine ya kuchakata plastiki, lengo likiwa ni kuokoa mazingira pamoja na kuongeza ujuzi katika masuala ya ubunifu, na kwamba ilimchukua takribani miezi 7 kuweza kukamilisha mashine hiyo na kuanza kutengeneza fagio.
Hii idea ya kufanya hivi nilipata baada ya kuona haya mabobo yako mengi sana. Kila nikipitaga naona tu yako mengi. Sasa nikasema hii mabobo utafanyaje? Ndio nikapata wazo la kutengeneza hii mashine ya kuichakata. Nikapata wazo la kutengeneza hii mashine kwa ajili ya kuchakata ya mabobo. Nilitumia muda lakini tumia kama miezi 7 8. Kwa mfano unatoa hii mifuniko hapa. Hii mifuniko ndio natengeneza hii frame hii. Natengeneza hii frame ya plastiki. Alafu hizi kamba hizi ndio hii mabobo yenyewe sasa.
Akinipa idea mimi ninaifanya. Kwa tunashauriana vizuri na mambo mengi tumeyafanya kama mnavyoona.
Afisa mwendelezo wa biashara kutoka shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, Joseph Mwengela, anaeleza jinsi wanavyotambua wabunifu wadogo na juhudi wanazozifanya ili kukuza ubunifu wao.
Kwa upande wa serikali juhudi zinafanyika, lakini zinaweza zikaongezwa kama kuwepo kwa hela ambazo zinaweza zikafanyiwa zikaingizwa kama hela za research. Kwa mfano kama SIDO hatuna hicho kipengele cha research, lakini tuna wabunifu ambao tunawawezesha ili weza kutengeneza vifaa au mitambo ambao kwetu inakuwa ni kama research. Maana hii hapa inakuwa kama tunafanya research.
Mpaka sasa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoani hapa imeweza kutambua kazi za wabunifu wawili akiwemo Adam. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.